Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa rank pamoja na orodha ya vilabu bora barani Afrika, huku likiweza kutoa orodha ya vilabu 75. Lakini kitu ambacho kimevutia watu wengi ni kuona kwamba katika orodha hiyo vilabu vya Tanzania vitatu vimeweza kuingia hapo, na kubwa zaidi ni kuona kwamba klabu ya Simba imeweza kushika katika nafasi ya 5 katika orodha hiyo, huku klabu nyingine kutoka Tanzania ikiwa ni Yanga ambao ni mahasimu wakubwa klabu hii ya Simba kutoka pale katika mitaa ya Kariakoo, ambao wao wameweza kushika nafasi ya 12. Lakini katika nafasi ya 5 ambayo Simba ameweza kuikamata, ameweza kuwa na point 48 ambao ni point 4 tu nyuma ya mtu ambaye yuko juu yake ama nyuma ya timu ambayo iko juu yake, kwa maana ya klabu ya RS Berkane yenye point 52, lakini Simba ina points hizo 48. Lakini klabu ya Yanga yenyewe katika nafasi ya 12 ina alama ama ina points 34. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimevutia watu wengi kuona kwamba vilabu vya Tanzania vimekuwa vikipambana, na kitu kikubwa ambacho kimeweza kuibeba Simba katika kuhakikisha kwamba inashika nafasi ya 5 na inaendelea kuwa miongoni mwa vilabu bora barani Afrika ni ule mwendelezo wake mzuri wa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwani kumbuka, katika msimu ambao umeweza kutamatika, klabu ya Simba iliweza kumaliza katika hatua ya fainali na kuweza kushika nafasi ya pili katika mashindano ya shirikisho ya barani Afrika, huku klabu ya Yanga ikiweza kuishia katika ile hatua ya makundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kukua kila siku katika taifa letu. Lakini nikikutajia tu orodha ya timu 5 bora hapa barani Afrika kwa haraka haraka ni kwamba klabu ambayo inashika nafasi ya kwanza ni timu ya Al Ahly kutoka pale katika nchi ya Misri ambayo yenyewe ina alama 78 ikiwa inaongoza pale juu kabisa, lakini ikifuatiwa na timu ya Mamelodi Sundowns kutoka pale katika nchi ya Afrika Kusini ambayo yenyewe ina point 62, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Esperance de Tunis ambayo ina point 57, lakini nafasi ya nne inakamatwa na RS Berkane ambayo ilicheza na Simba katika fainali ya shirikisho na kuweza kuibuka kwa mabingwa wa taji hilo, wenyewe wana alama 52 na wanaweza kukaa katika nafasi hiyo ya nne, huku nafasi ya tano sasa ikiweza kushikwa na hawa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavutia kuona kwamba timu zetu za hapa barani Afrika zimekuwa zikifanya vizuri na kuweza kushika katika nafasi za juu pindi ambapo utakuwa ukitaja timu kubwa barani Afrika.